Elina Stefania Mazia ni mwanafunzi wa kidato cha nne, nasoma katika shule ya sekondari Mlale. Katika hosteli kuna mapungufu mengi, mojawapo ni ukosefu wa umeme. Wanafunzi tunashindwa kusoma kwa muda wa ziada kwa sababu tukitoka shuleni tukienda bwenini tunakosa muda wa kusoma kwa sababu hatuna umeme. Kule hosteli kuna upungufu wa uchache wa vitanda, vitanda vipo vichache havitoshi.
Kwa jina naitwa Kefrina Simkoko, mwanafunzi wa kidato cha tatu ninayekaa hostel. Kuna faida ya kukaa hostel. Moja, unapata muda wa kutosha kwa ajili ya kujisomea, kwa sababu kule nyumbani kuna kazi nyingi. Kwa mfano mama anaweza akakutuma kama kuchota maji, lakini huku hostel ni kuchota tu maji ya kuoga na nayo yapo pale pale hostel. Chanzo cha kufaulu vizuri, kwa sababu mnaweza mkakutana na wenzako mkajadiliana vizuri, ili yani yale mwalimu aliyowafundisha darasani mnaweza mkajadiliana vizuri, kwa sababu upo karibu na shule.
Naitwa Mwalimu Furaha Mwagama, mkuu wa shule ya Mlale Sekondari. Kwenye upande wa hostel tuna upungufu wa vitanda vya kulalia wanafunzi. Mahitaji ni vitanda 48, lakini vilivyopo ni vitanda 24. Kwa hiyo bado tuna upungufu wa vitanda 24. Magodoro tulipata ufadhili, kwa hiyo angalau tunayo ya kutosheleza. Tatizo kubwa bado ni vitanda. Kwa hostel unasaidia kwa kiasi kikubwa sana, kwani watoto wengi wanaosoma hapa wanatoka ndani ya kata, vijiji tofauti tofauti. Kwa hiyo ule umbali wa kuja hapa ni mkubwa sana. Kwa hiyo uwepo wa hostel unawasaidia wale watoto wanaoishi kwenye mazingira magumu, hasa wale watoto wa kike waliokuwa wamepanga. Kwa hiyo na wanapata muda mzuri wa kujisomea hasa nyakati za usiku.
Yangu ninaitwa Atanas Geas Kaponda, natokea kampuni ya Legma Electric Work, ni fundi sanifu. Nimefanya kazi katika mabweni ya wasichana shule ya sekondari Mlale, bado sijamaliza kulingana na BOQ ilivyokuwa inajitongoza, lakini nimeahidi kumaliza kazi baada ya kukaguliwa. Jumatano nitakuwa nimemaliza kazi.
Kwa ujumla leo nimetembelea sehemu hii ya bweni la wanafunzi wa shule ya sekondari Mlale, na shule hii ilikuwa na mapungufu makubwa ambayo tulikuwa tunaendelea kuyarekebisha kila pale ambapo wananchi au wahisani au watu wema wanatusaidia. Hatimaye tukapata bweni la wanafunzi. Kwa hiyo wadau wote wamefanikisha kuweka bweni la wanafunzi ambalo linakaa wanafunzi karibu 45, lakini pia bado kulikuwa kumeendelea kuwa na mapungufu. Kwa vile bweni wanafunzi wameshaingia kwa sababu ya matatizo ya mazingira yao ya kusomea. Katika kuingia bweni hili wameingia kwa muda mrefu sasa, miezi kama 4 hivi imepita, wanakaa kwenye kiza. Sasa tukafanya jitihada kupitia shirika letu la TANESCO wilaya, tukapata nguzo zimesogea karibu. Kwa hiyo changamoto ilikuwa ni kuweka waya za ndani, lakini tunamshukuru mdau mmoja kwa kujitokeza ambaye ni mzawa wa hapa, ndugu yetu Msomba, mkurugenzi wa nishati kule, kutusaidia kiwango cha kiasi cha shilingi 900,000 ambacho kimesaidia sana kununua vifaa na sisi wenyewe ili kuweza kuweka umeme katika bweni hili. Matarajio yangu umeme utawekwa haraka ukipata mita ili wake wanafunzi waweze kuwa katika mazingira mazuri yenye mwanga, na hii ndio matokeo hasa halisi ya kuwa na umeme